Leo basi, kwa kuanzia au bila kupoteza muda, nafikiri tuanze ishu ambayo imesambaa katika vyombo vya habari kuhusu Cristiano Ronaldo kuomba kutaka kuhama. Labda Mani, wewe unasemaje swala hili la?
Nianze kwa kusema kwamba ni taarifa za kushangaza sana kwa sababu miezi michache iliyopita Ronaldo alikuwa anazungumzia kuextend contract beyond hii miaka miwili ambayo amesign, na ghafla tu ameibuka na kushangaza ulimwengu na kueleza wazi kwamba yeye anataka kuondoka Manchester United. Nadhani wengi wanaliona ni tatizo la Man United kutoonyesha yani kutonunua wachezaji katika soko au dirisha la manunuzi la safari hii, na kwamba kwa Cristiano Ronaldo yeye anaiona kwamba Manchester United imekuwa ni timu ambayo haina ambition na hivyo anataka kuondoka, lakini sababu aliyoieleza wazi ni kwamba anataka kucheza Champions League na United haikuqualify Champions League. Sasa sijui tuseme Ronaldo hana shukurani au ana haki ya kufanya hivyo. Inategemea unaliangalia vipi suala hili, kwa sababu Ronaldo ana historia na Manchester United.
Ndio.
Amefanya vizuri kiasi chake kwa mchezaji mwenye umri ambao anakuwa nao kufunga goli 18 kwenye msimu uliopita. Tukiri kwamba amefanya vizuri, japokuwa kwa upande mwingine alikuwa anaonekana kama mzigo vile, kwa sababu hakuwa na pirika za kuisaidia timu pale inapozidiwa, kwa mfano kutokana na kwamba si mkimbiaji wa hivyo sasa hivi uwanjani, hana uwezo ile labda kupangua wachezaji watatu wanne, akaiweka timu katika hali yani goli ambalo linatokana na uwezo binafsi wa Ronaldo. Hatujaliona magoli ya namna hiyo, ni magoli yale ya timu, magoli ya kumalizia na kadhalika. Kwa hiyo je, kuondoka kwa Ronaldo Manchester United itapata hasara? Ni kweli, kwa sababu mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweka wavuni mpira sasa hivi kwenye timu yoyote ile ni mchezaji muhimu sana. Lakini kwa upande mwingine inasemekana habari za ndani za Manchester United kwamba wachezaji wenziwe wengi wanaona kwamba kuondoka kwake ni nafuu kwao. Na ilikuwa ya kipindi fulani kulikuwa kuna figisu figisu baina ya Cristiano Ronaldo na baadhi ya wachezaji hasa Captain Harry Maguire.
Okay.
Kwa hiyo nadhani wachezaji wenzake, kuna kikundi cha wachezaji ndani ya United wanafurahia kuondoka kwake.
Okay. Hii unajua, tukitizama kuna si wachezaji tu, hata baadhi ya wapenzi walikuwa wanafikiria kuja kwa Ronaldo kwenye Manchester United kumwanyima vijana fursa, mfano kama kina Martial, Anthony Martial, nani yule striker ambaye Greenwood na Rashford vile vile,
Rashford.
Rashford.
watu wakawa wanazungumza ilikuwa labda yeye yule Ronaldo alikuwa awe kama labda awe kama super sub. Wewe unalizungumziaje?
Cristiano Ronaldo unapomwongelea Cristiano Ronaldo ni mmoja wa wachezaji ambao tumepata bahati ya kumshuhudia katika miaka 15 20 iliyopita, na uwezo wake haujapungua. Tunaongelea miaka 37 sasa hivi, lakini ukimwangalia Ronaldo anacheza ni kama mtoto wa miaka 20, 21, 22. Ana score goals kwa sababu mpira ni magoli. Msimu uliopita magoli jumla alofunga ya michuano yote magoli 24. Mtu wa pili yake anamfuatia Fernandes magoli 10. Kwa hiyo mchango wa Ronaldo kwa Manchester United msimu uliopita ulikuwa mkubwa sana, na hata alipokuwa Juventus before hapo, alikuwa Madrid before hapo, hajawahi kushuka na level yake ya mazoezi.
Manchester United.
Tatizo ni kwamba Mani amemention hapo kwamba kuna mchango wake timu ikizidiwa. Ni kweli, sio uongo, lakini unajua kwenye kila timu kuna mkiwa na star, tukiongelea mtu kama Neymar, tukiongelea na even huyu Hazard alivyokuwa Chelsea, Terry alishawahi kusema kwamba ni hakabi. Kwa hiyo tukaamua si tufanye kazi ya ziada, tumpe mpira, akipata mpira kule mbele anafanya maajabu. Kwa hiyo mnapokuwa na mchezaji kama Ronaldo na hasa na age yake, tukirudi, huwezi kutegemea kwamba atakaba kama vile Rashford au Martial.
Ndio.
Kwa hiyo mimi si walaumu makocha wake wote waliokuwa nao pale Manchester United Kumpa yeye nafasi, na vile vile hao vijana Martial, Rashford, even Elanga hawakuwa kama level ya Ronaldo hata wakipewa nafasi.
Kuna Elanga,
Kwa mfano tumeshuhudia msimu uliopita, siku akikaa akianzia benchi, basi timu either itapoteza au draw. Kwa hiyo mimi nadhani mchango wa Ronaldo ulikuwa ni unahitajika, na wale vijana wangechukua kwamba tutajifunza kutoka kwa huyu Ronaldo, ninavyoona mimi.
Ronaldo superstar. Okay, sawa sawa. Mane amezungumza kuwa labda Ronaldo kutokana na kuwa age sasa hivi hawezi kuwa na mikiki kama alivyokuwa kijana. Wewe umezungumza uchezaji wa Ronaldo sasa hivi kama kijana wa miaka 20. Labda ni msikilize Musa, yeye analizungumziaje? Labda Musa, kwako wewe unazungumziaje swala la Ronaldo kutaka kuhama, na je, kweli bila Ronaldo labda Manchester United wata struggle kwa sasa hivi?
Unaweza kurudia swali?
Yeah, watu walikuwa wanazungumzia kuwa Ronaldo, yani Mane alizungumza Ronaldo sasa hivi hana pace kama alivyokuwa kijana tuseme, kwa sababu sasa hivi ni 37 years old, na Mavemba anasema kutokana na mchango wa Ronaldo kwa Manchester United katika msimu uliokwisha anaonekana kama kijana wa miaka 20.
Zamani.
Je, kwako wewe unafikiria labda Ronaldo kwa sasa hivi akiondoka Manchester United watakuwa wamepwaya?
Nafikiri kwa kiasi fulani wanaweza wakawa wanapitia kipindi kigumu kwa sababu ni mchezaji muhimu wa msimu uliopita, kwa sababu namba haziongopi kwamba huyu ndiye mchezaji ambaye ameongoza kwa kufunga mabao mengi na kuisaidia Manchester United, na kwa hiyo itakuwa kuna pengo, ingawa ujaji wa Ronaldo ndani ya Manchester United ulipelekea kubadilisha hata aina ya uchezaji ili kuweza kumsaidia yeye awe ndiye mshambuliaji kinara katika eneo la kushambulia, na ndio maana unaweza kuona kama kulikuwa na lugha ya mwili ya baadhi ya wachezaji wa Manchester United, haswa kina Anthony Martial, Marcus Rashford, kama waliona ujio wa Cristiano Ronaldo ulikuja kuzibia nafasi zao, na ndio maana kukawa na maneno ya chini chini kwamba kulikuwa kama vijana hawa hawamheshimu nyota huyu wa kimataifa wa Ureno. Kwa hiyo kwa United kama itatokea kuondoka kwa Cristiano Ronaldo kutakuwa na pengo, kwa sababu tayari United walishindwa kuingia katika vita vya usajili wa mshambuliaji wa eneo la mbele kwa kuamini kwamba Ronaldo atasalia. Kitu kibaya ni timing ya Ronaldo. Ronaldo hakuwa mkweli kwa United. Kama alikuwa na nia ya kuondoka, alikuwa na nafasi ile ya mapema kabisa kuwaeleza, lakini amekuja kuwaeleza wakati tayari kuna baadhi ya wachezaji katika soko la usajili United walikuwa wameachana nao kwa kuamini kwamba yeye atakuwepo na kusalia kuwa ni mshambuliaji kiongozi. Ingawa kiufundi naamini kwamba kocha Erik ten Hag anaweza akatafuta wachezaji wengine kwa kuweza kuziba pengo lake. Na bahati mbaya kwa United, ukiacha masuala ya uwanjani, wamiliki wa Manchester United wanafikiria pia masuala ya kibiashara. Ronaldo amekuwa ni brand kubwa katika mpira wa dunia, na ufahamu wamiliki wa Manchester United ni watu pia wamekuwa wakifikiria sana masuala ya nje ya uwanja, kwa maana masuala ya kibiashara. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine, ingawa mimi binafsi naamini kwamba Ronaldo kama ataondoka haitokuwa na jambo ambalo baya kwa United zaidi, kwa sababu ukiangalia wanaweza kutafuta mtu mwingine, kwa sababu umri wa Ronaldo unasogea. Kitu kibaya ni muda huu ambao Ronaldo ameamua kufanya maamuzi, lakini wakati mwingine mchezaji si mkubwa kuliko klabu. United wanaweza kufanya maamuzi ya kumruhusu ili aweze kuondoka, lakini changamoto inakuja katika masuala ya kibiashara ambayo United inawezekana wamejiandaa nayo, kwa maana ya kuanza naye msimu kwa kuwa na Cristiano Ronaldo, lakini bahati mbaya mazingira yaliyokuwepo anaonekana analazimisha kutaka kuondoka. Kwa hiyo yeyote ambaye anahitaji kumpata Ronaldo sasa atakuwa amelamba kitu fulani kizuri kwake, kwa maana labda uwanjani, lakini pia nje ya uwanja.